Mashabiki wa Simba Sports Club waliosafiri na timu kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa ajili ya mchezo mkubwa utakaokutanisha timu ya Pamba Jiji pamoja na Simba Sports Club waeleza vile ambavyo vurugu zimetokea pale kwenye uwanja wa CCM Kirumba, lakini waweka wazi kwamba aliyesababisha hayo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda, na sababu za kufanya hayo mpaka kupelekea kuleta vurugu ziweze kutokea, watu wakawa na rekodi mazoezi ya Simba, watu wakawa wana kiujumla, hali ilikuwa sio shwari, lakini pia viongozi wa Simba kukamatwa na polisi wakiongozwa na mkuu wa mkoa Saidi Mtanda akiwa nyuma yake, na viongozi waliokamatwa ni meneja wa timu ambaye ni Imani Kajura, lakini pia kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola. Wameinuka kusema kwamba anayefanya hayo yote ni Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, naye ni mwanachama, na wamesema ni mwanachama ambaye ana kadi kabisa ya timu ya Yanga, na kabla ya mchezo alisikika akisema Simba akija Mwanza lazima afungwe tu. Sasa wanasema huyu mkuu wa mkoa ameacha dhamana yake, ameacha nafasi yake na kuanza kudili na mambo ya mpira, kitu ambacho kinawagawa wananchi. Na ni kweli tumeona pamoja na kwamba viongozi wote wa kitaifa, wengi wa kitaifa ni wana timu zao, lakini wamekuwa wakificha ushabiki wao, wakificha hisia zao, wanakuwa wanahudumia wananchi kama wananchi, kwa sababu wao ni viongozi wa timu, wananchi wa timu zote. Sasa Saidi Mtanda yeye kwake haiko hivyo, yani yeye ameonyesha kabisa kwamba yeye ni Yanga bila kujua kwamba anakiuka miko ya uongozi, anakiuka miko ya kiapo cha maadili ya kazi cha kuhudumia wananchi wote. Yeye hajui kwamba wana Simba ni wananchi wake, wana Yanga ni wananchi wake, Pamba ni wananchi wake na timu zingine ni wananchi wake, kwa sababu yeye ni kiongozi. Yeye ameachana na hiyo, ameanza kushughulika na hisia binafsi, mapenzi binafsi ya timu ya Yanga kama wanachama, na anatumika, unaweza kusema anatumika na timu ya Yanga kuizoofisha timu ya Simba kwa kufanya hiki kilichofanyika pale Mwanza CCM Kirumba kwenye mazoezi ya Simba. Pamoja na kukamatwa kwa viongozi, hilo tunadhihirika wazi, na ndio maana timu ya Simba imeandika waraka, imelaani, imetoa tamko kwa sababu ya hayo aliyofanya mkuu wa mkoa. Timu ya Simba imesema wazi na mashabiki wameinuka kusema kwamba Saidi Mtanda, mkuu wa mkoa wa Mwanza, anawagawa wananchi kwa sababu ya mambo ya michezo. Hebu wasikie mashabiki, na huyu ni Kisugu wa Simba anazungumza hapa.
Baada ya kufika katika uwanja wa CCM Kirumba tumekutana na changamoto, na changamoto yenyewe ambayo imesababishwa na mkuu wa mkoa
Hiyo na ile
kwa mkoa wa Mwanza. Waandishi, simeona changamoto ambayo binafsi nilijiandaa saikolojia na binafsi nilijua, waandishi wa habari mtakuwa mashahidi, nilizungumza mapema kabla ya kuja Mwanza kwamba tunakwenda katika mkoa ambao wa Mwanza, mkuu wa mkoa Bwana Saidi Mtanda kwanza ni mtu ambaye ana hisia, ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine.
Okay.
Lakini pili nimesema Mtanda ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Hilo siwezi kuficha. Na ushahidi ninao. Kadi amepewa kadi mpya ya Dar es Salaam Young Africans. Na nikasema waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, nimesema haitatokea mwanachama wa Yanga duniani akaifurahia Simba kupata matokeo katika uwanja wote. Na niwaambia tunakuja Mwanza kuja kupambana vita. Waliokuwa wamebisha wameiona vita. Kwa mara ya kwanza mkuu wa mkoa anakuja kulazimisha kutoka kuja kuangalia mazoezi ya Simba kwa sababu ya nafasi yake. Sio jambo jema.
Ndiyo.
Pili, ukiachia kwamba uyanga wake, lakini tunakubali mkuu wa mkoa wa Mwanza ameteuliwa na mamlaka ambayo sisi tunafanyaje? Tunaziheshimu. Na tunajua kwamba ndani ya mamlaka hiyo Pamba kweli ipo wapi? Iko Mwanza.
Mwanza.
Sio? Lakini sisi tunamwangalia kama huyu mwanachama wa nani? Wa Pamba. Amekuja kuiangalia timu yake, lakini leo Pamba haipo kwenye mazoezi. Kinachomleta ni nini?
Mtanda huyu siku mbili zilizopita ameshika maiki zinafanana kama za kwenu hizi, anaitangazia umma Simba ikija lazima inakuja kufungwa Mwanza. Leo Mtanda huyu anakuja kwenye mazoezi anafuata nini?
Sema kuna watu wake amekuja kuangalia pale.
Watu wake kama alikuja kuangalia, sisi wakati tumeingia, nyinyi mlikuwa mashahidi. Kuna watu walikaa katika vyumba wamejificha wanarekodi mazoezi ya Simba. Tulichokwenda tukaenda kuzuia ni watu wanne.
Eh?
Watu wanne ndani. Mimi sio kuhadisiwa, ushahidi kwa macho haya. Tukawaambia kama mmekuja huku mmefuata nini? Wakasema kwamba tumekuja katika vikao vya nini? Vya chama. Tukuzuini, lakini subirini Simba yaishe muendelee na nini? Na vikao vyenu. Leo haiwezekani, inatia uchungu, inaumiza hii. Mkuu wa mkoa uliopewa dhamana ya kuongoza watu wa mkoa unakwenda unawagawa.
Unajiweka upande mwingine.
Unajiweka upande mwingine. Sisi tutasema, sisi wengine tunasubiri kufa tu, wala tuogopi. Tuko hapa hapa Mwanza, kitaka tumwambie tu uko mtaa gani tunaishi. Lakini anachofanya mkuu wa mkoa sio kitu sahihi. Kwa sababu mpira una taratibu zake, mpira una kanuni zake. Kabla siku ya mechi, mwenyeji mgeni anatakiwa kwenda kufanya mazoezi katika uwanja pasipokuwa na nani? Na mwenyeji. Leo angalieni waandishi wa habari, mmekuwa mashahidi. Nafikiri clip mnazo. Unakwenda kumkamata meneja wa Simba. Unakwenda kumkamata kocha wa Simba Suleiman Matola. Unaweka gari getini, unazuia Simba isitoke mazoezini kwenda ambapo walipotajiwa kwenda kupumzika. Waandishi mkuliona? Alikufanyika? Mbona mmekaa kimya mnisikia? Mkuliona? Semeni. Kazi waandishi nyinyi kusema, kuona namna ambavyo kila jambo linakwenda nini? Sawa sawa. Nyekundu iwe nyekundu na nyeupe iwe nyeupe. Leo sisi tunasema kitendo kilichofanywa na mkuu wa mkoa sisi hatujakipenda.
Hamjakifurahia.
Hatujakifurahia hata kidogo.
Kimewakwaza.
Kimetukwaza kwa sababu moja, sisi tunachokiamini, ukiangalia kanuni zinazoendesha mpira, sio maneno vizuri. Leo mkuu wa mkoa kwa nafasi yake anataka kuja kuvunja kanuni kwa makusudi. Leo yale mambo yanafanywa na mkuu wa mkoa, wakati mkuu wa mkoa yeye ndio anatakiwa kwenda kuzuia, kuona yale mambo na kibaya waandishi wa habari. Pale akarudia tena, anataka kuhakikisha Simba lazima anafanyaje? Mbona msemi alichosema?
Akasema
pale pale karudia tena. Akasema nataka kuhakikisha Simba anafanyaje? Mimi namwambia mkuu wa mkoa wa Simba kesho afungwi. Ametaka ndio hivyo, hakutaka ndio hivyo. Simba ni taasisi.
Kwani Pamba hujawaona Kisugu?
Nasema hivi, yeye huu mkuu wa mkoa Esi katangaza ndio mlinzi wa Pamba. Pamba mpaka muda huu amecheza mechi 10. Kwenye mechi 10, mechi 5 Pamba kafungwa. Mechi 4 Pamba kafanyaje? Kasuruhu. Ameshinda mechi ngapi? Moja. Muda wote alikuwepo wapi?
Kwa unamaanisha Kisugu hii ni hujuma imeanza mapema.
Licha hujuma anaonyesha uyanga wake waziwazi na Mwanza wajue, na moja ya sababu Mwanza kuto kufanya vizuri, watu wa Mwanza hawitaki, yeye ndio anasababisha. Ndio.
Ameingia kwenye
Yaani Mwanza, mimi nataka niwaambie wewe mashahidi, yani nazungumza kokote. Wakati Pamba inataka kupanda hii, ndugu yangu basi atakuwa shahidi. Mmoja wa watu walioalikwa kufanya hamasa Pamba wachangiwe pesa ili wapande ligi kuu, mimi Mtanda anajua. Mimi nilikuwepo New Mwanza na jezi nilivaa na nao mpaka leo.
na jezi ulivaa. Ndio.
Pamba unajua vizuri.
Mtanda wakati huo wewe Mtanda nani? Pamba naitwa naitetea mimi. Tumechangisha milioni 170. Pasi kweli sio kweli? Milioni 170. Mtanda alikuwa anajua? Anajua?
Anajua.
Leo Mtanda anatujia sisi na bunduki. Hii nchi. Alafu isitoshe mbaya zaidi lazima niseme tarehe 27 nchi inaingia katika uchaguzi hii.
Kisugu una kilicho
Ngoja wewe, unajua Jadu usinitoe. Niache niongee kwa vituo. Tunaingia kwenye uchaguzi tarehe 27 hii. Msitaki kutumia nafasi zenu kutugawa. Leo hakuna mwana Simba anaweza kufalia kitendo kilichofanyika pale. Yupo?
Hamkufurahi?
Yupo? Wewe umepewa dhamana ya kulinda mkoa. Wewe ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Mrefu wa kwako, mfupi wa kwako, mweupe wa kwako, mweusi wa kwako. Wewe ndio unakwenda kutengeneza kampeni ya kugawa watu.
Kwa mnapeleka maombi gani sasa kwa viongozi? Maana naye ni kiongozi mkuu mkoa wa Mwanza amefanya kitendo kama hiko. Pengine
kwanza tunashindwa kusema sana, tunaheshimu sana mamlaka iliyomteua. Lakini nafikiri mamlaka imeona.
Tunaheshimu sana mamlaka iliyomteua Lakini mamlaka imeona wao ndio watakwenda maamuzi katika hili, lakini wawe makini mamlaka kuangalia katika hili.
Serikali.
Nchi inaongozwa na amani pamoja na nini na utulivu.
Lakini yote kwa yote Simba na Pamba kesho
Atoki Pamba. Pamba atoki.
Licha ya kwamba wenyewe wanasema kwamba mmetamba.
Mechi 9 braza, mechi 10.
Nasema Simba mwenda pole wanasema.
Nasema hivi mechi 10 wameshinda mechi.
Ndio mla nyama.
Na hii mechi moja Mtanda kitukela sisi tutasema zaidi. Amesababisha goalkeeper, kocha magolikipa kusimamishwa ujue. Sisi tunajua.
Kuna mengi kumbe hapo eh?
Sisi tunajua. Na tunajua kwa nini wachezaji wa Fountain Gate wamesimamishwa. Sisi tunajua, unajua.
Kwani anahusika?
Wao unajua kwa sababu gani wachezaji wamesimamishwa? Hawapo wachezaji wamesimamishwa.
Okay.
Kwa nini?
Hawapo. Au wanataka sisi tuongee haya? Mwambieni Simba ni taasisi. Niwashukuru sana waandishi wa habari.